Na kwenda kujisalimisha ili muamini na mjue ile dhamira ya dhati iliyokuwa kwenye moyo wangu. Najua nitahukumiwa, najua nitafungwa, lakini niko tayari. Sio tu kufungwa, hata kama nitakufa, niko proudly kabisa, sina shida, ili mradi tu mtoto wangu umenisamehe, mke wangu amenisamehe, ingawa natamani nipate tena nafasi ya kuishi na nyinyi ili nirekebishe makosa yangu. Kwa hiyo mniombee sana, hukumu nitakayokwenda kukutana nayo inipe nafasi ya kurudi tena kuungana nanyi.
Kamtoto,
Kajoda.
vipi? Kuna shida?
Hapana, hamna shida, lakini huyu dadangu anahitaji kuongea kitu na wewe.
Hayo mazungumzo tunaweza tukaongea hapa au kuna sehemu tukaketi kwa ajili ya kwenda kuzungumza?
Amna, ni hapa hapa tu panatosha.
Sawa, karibu.
Nilizungumza na Vero, nilikuwa na shida ya kuzungumza na wewe. Najua kama wewe ndio uliompa kazi. Kama familia tutaka tukulaumu sana kwa kitendo ulichokifanya. Maana huyu binti ni mdogo, hakupaswa kufanya hiyo kazi uliompa. Ila pia tumegundua kama wewe ndio uliomtetea pamoja na mama yake mpaka kuokolewa. Kwa hilo pia tunakushukuru. Sasa kitu kikubwa nilichokuitia hapa, tuna shida kuzungumza na mabosi wake Vero.
Nafanya kazi za ndani, navumilia mengi, nadharaulika humu ndani, nabaki nayo moyoni.
Baba, kwanza naomba unisamehe sana kwa yale maneno makali ambayo nimekutamkia jana. Mama ameniambia kwamba wewe ni baba yangu mzazi. Sikupaswa kukwambia maneno kama yale. Lakini isitoshe, wewe ndo mtu ambaye mimi baada ya kumwagiwa tindikali ulijitolea kunitibia. Umeonyesha ni namna gani una upendo baba yangu. Naomba unisamehe sana. Hakika sikio haliwezi kuvuka kichwa baba. Sipendi nikuone baba yangu unamwaga chozi lako kwa ajili ya mtoto wako mimi. Tafadhali. Nahitaji baraka zako. Nahitaji unibariki mtoto wako. Na kwa kuwa mwenyewe umeshakubali kujisalimisha, mimi nani nikupinge? Kuanzia sasa wewe ni baba yangu. Mimi ni Ganyai Junior. Ganyai Junior mimi.
Naomba urudi uketi pale. Nimekusamehe. Nimekusamehe mwanangu.
Ina maana amjui kama bosi wake Vero ameshafariki?
Tunafahamu kama yule mwanamke amefariki, ila baba mtoto si yupo au mwanafamilia yoyote. Tuna shida kuzungumza naye ili Vero aombe radhi kwa kitendo alichokifanya.
Sawa. Kwa sababu binafsi niliahidi kumsaidia kwa mtoto, na mimi ndo chanzo kikubwa kabisa cha kusababisha kama mtoto ameingia kwenye haya matatizo. Nitakuwa sina budi kukubali kumsaidia. Lakini kabla ya yote, ningependa niombe sana radhi kwa yote ambayo yametokea, kwa sababu mimi ni chanzo na ni mhusika mkuu wa kusababisha kama mtoto kaingia kwenye haya matatizo yote ambayo akapitia mpaka sasa. Naomba mnisamehe sana. Wewe kama mtoto pamoja na familia yenu yote, naomba mnisamehe. Nimekosea sana kwenye hilo.
Sawa, hilo siku tu halina shida. Tulikaa kama familia na tumesamehe kila kitu.
Sawa. Ni mradi mioyo yenu iko safi. Nimekunjuka. Nashukuru kwa amani.
Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani.
Kitu ambacho najivunia, ijapokuwa nilikuwa mbali na maisha yako, lakini mke wangu kipenzi alicheza nafasi zote. Alikulea kama mama na alichukua nafasi ya baba. Nakupenda sana Mama Tasha, nisamehe. Katika kipindi ambacho nakwenda kujisalimisha, nawaombea huku nyuma mbaki salama. Mwenyezi Mungu awaepushe na shari za binadamu na viumbe vibaya. Mwanangu, radhi na baraka zangu unazo. Nakuombea dua, nuru yako ing'ae, daraja yako ipande, kipato chako kiongezeke, uwe mfano, urekebishe ambako baba yako nilikosea. Asante.
Tafadhali. Hata nami pia nimekusamehe.
Kweli umenisamehe?
Nimekusamehe mume wangu. Hapana, hapana, hapana. Tafadhali nyanyuka. Usifanye hivyo mbele ya mtoto.
Hilo ni wazo zuri sana Jordan. Kama familia imekaa imeamua kuomba radhi kwenye hili ni vizuri. Unajua siku zile nilivyoenda na yule binti pale nyumbani, Mama Tasha alikuwa mkali sana. Mama Tasha alikuwa umwambie kitu. Kiukweli alikuwa mkali sana. Kwa hiyo navuta taswira kama nitaenda na wewe pale Jordan, itakuwa ni shida. Itakuwa ni shida sana Jordan.
Lakini Inspector, unajua uko sahihi sana kwa unachozungumza, na hata hiyo familia pia iko sahihi kwa hicho ambacho wanakifanya, kwa sababu ni watu ambao tumewasumbua kwa kila hali, hasira zao hamna pa kuzipeleka. Lakini mimi kikubwa ambacho nakitaka kutoka kwako, sihitaji kwenda kwenye ile familia, nahitaji nikutane na baba huyo mtoto, kwa sababu familia kama mtoto wako tayari kumuomba radhi kwa yale yote ambayo amemfanyia.
Hilo tunahitaji kutoka kwako, maana nikiangalia mimi sina namna yote ya kuweza kukutana na ile familia. Kwa hiyo kama ukifanikiwa kunikutanisha naye, itakuwa rahisi sana kwangu mimi kuweza kukutanisha na ile familia.
Okay, sawa Jordan. Nitafanya hivyo. Nitajitahidi ukutane naye Tasha.
Nitashukuru sana na utakuwa umefanya jambo la hekima sana.
Ala baba, baba we, baba. Nafanya kazi za ndani, navumilia mengi. Busati, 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 Busati TV, Busati, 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 habari ya mjini. Wananitabuguza.
Bubuza ndo DJ.
Oh, mtu mzima kilia ujue kuna jambo, mtu mzima kilia ujue kuna jambo. Mwenzenu nalia limeshankuta jambo, majini wanaitaka nyota yangu, nyota yangu.
Ndugu yangu, wala haikuwa na haja kunipigia simu na kuniambia tuje kukutana eneo kama hili tuzungumze. Wewe ungekuja tu nyumbani pale, wala hakuna shida. Najua hofu yako kubwa sana ipo kwa ajili ya ile jambo lilotokea zamani. Yale ni mambo ya nyuma yashapita. Kuwa na amani. Mimi sina shida, mama hana shida. Kwa ungekuja tu tungezungumza.
Ni kweli Mr. Tasha uko sahihi. Lakini kidogo ili jambo kwa linataka sehemu tulivu kidogo. Kwa hiyo nikaona nikusumbua mheshimiwa, tuje tuliongelea hapa ili swala. Kuna kijana alikuwa anahitaji kuonana na wewe. Ndio maana nikahitaji tukutane hapa ili tuweze kuja kuzungumza.
Oh, sawa, hapana shaka. Mimi nakuamini sana afande. Ni kijana gani huyo na anahitaji kuzungumza nini na mimi?
Utamjua Tasha, utamjua. Ni rafiki yangu sana. Yeah. Oh, Jordan.
Yeah.
Karibu.
Asante sana.
Oh, Tasha! Afande naomba uniache. Nini? Nini? Afande naomba uniache. Mimi nakuheshimu sana. Huyu ni mpumbavu sana. Huyu anashirikiana na Chiko, mtu ambaye amenimwagia mimi tindikali. Huyu ndio mtu ambaye amenimwagia tindikali. Unataka nizungumze naye? Nazungumza naye nini?
Tasha, please, ngoja tuyazungumze. Sawa? Calm down, calm down Tasha. Eh? Tuyazungumze, tuyazungumze ndugu yangu.
Kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo. Kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Mr. Tasha,
Hatima, hatima.
kama nilivyotanguliza awali, naomba unisamehe sana. Na nipo hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa yale yote ambayo nimekufanyia. Sisi ni binadamu. Inawezekana leo nafanya mabaya, lakini sio mwisho wa maisha yangu yote nitafanya mabaya. Kuna wakati lazima nitajuta kwa kile ambacho nimekifanya. Kwa hiyo najutia sana kwa yale yote ambayo nimekufanyia kama binadamu. Na sasa nakiri na naomba unisamehe kutoka moyoni mwako. Mimi ni mtu mwema, ni mtu safi kwa sasa.
Mimi nimekuelewa Kiukweli nilivyokuona nilipatwa na ghadhabu kubwa sana, kwa maana nilikuwa naamini wewe ni mtu mbaya sana, lakini nilikuwa sifahamu kwamba umeshabadilika na umekuwa mtu mwema sasa. Na kama hivyo ambavyo nimenieleza hapa kwamba wewe ndio sababu mpaka mtoto wangu amepatikana, ambaye kwa sasa ndio furaha yangu iliyobakia. Yote kwa yote mimi niseme kwamba nimekusamehe,
Yeah, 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 yeah. Oh.
lakini pia naomba uniwie radhi kwa kukukunja hapa. Sisi ni wanaume, naomba ya mambo tuyamalize kiume tu.
Mimi nashukuru sana kwa ubinadamu wako. Hakika umeonyesha uungwana wa hali ya juu sana, na binafsi ni kitu ambacho sikutegemea kwa kweli. Umenishangaza kwa kuwa na moyo ambao mtu mwingine asingeweza kuwa nao, lakini kupitia huo moyo ambao umenionyesha mimi, nilikuwa na kuomba jambo moja tu, kiongozi wangu, ni kwamba naomba nikukutanishe na yule binti Kamtoto.
La baba, baba, we, baba. Nafanya kazi za ndani.
Kamtoto ni binti ambaye naye pia ameguswa na ameona wapi alipokosea kama binadamu. Anaomba kabisa kukutana na wewe ili aweze kukuambia yale ambayo anayo moyoni mwake. Tafadhali nakuomba upokee na hili pia.
Mr. Jordan, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa. Na moja ya mazungumzo yako hapo umesema kwamba yule binti pamoja na familia yake wanajuta sana kwa kitu ambacho kimeendelea kwenye familia yangu na wanahitaji kuniomba msamaha. Mimi naamini kufanya kosa si kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Na muungwana akivuliwa nguo hasimami bali huchutama. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe anahitaji kuniomba msamaha, mimi nikisema kwamba nisikubali huo msamaha wake, nitakuwa ni mtu gaidi sana ambaye na roho ngumu. Kwa hiyo mimi nimekubaliana na hilo, hakuna shida Jordan.
Kusema kweli nashukuru sana. Hakika wewe ni mtu wa kuigwa kwa moyo ambao uko nao. Mungu akubariki sana.
Karibu. Shangazi. Shangazi.
Oh.
Kuna mgeni.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Wifi. Wifi.
Be,
Kuna mgeni huko.
nakuja.
Baba, sisi tumekuita hapa kama familia kuweza kuzungumzia lile jambo ambalo limetokea kwa upande wako. Hususani wifi yangu anala kuzungumza pamoja na wewe. Tafadhali sana baba, naomba umsikilize. Wifi, ongea ambacho umekusudia kuongea naye.
Kwanza kabisa naomba unisamehe sana babangu. Sikuyatarajia haya. Sisi ni watu wa Mungu sana, tunamtumainia sana Mungu. Kwa hili tulilolikosea, mi niseme ni shetani tu, na muungwana akivuliwa nguo asimami bali uchutama.
Baba, tunakuomba sana tusamehe. Mimi najua mtu akifiwa inakuwaje au inauma vipi, maana hata mimi niliyapitia hayo kipindi nampoteza mume wangu, baba yake na Vero. Najua baba unayapitia, na kila kilichopangwa binadamu hawezi kukipangua. Mimi najua sasa hivi unapitia wakati gani, maana ulipanga kipindi hichi ambacho wewe umezawadiwa mtoto uwe karibu na mama yake. Leo hii umempoteza mtu ambaye unampenda na mlikuwa mnatarajia kupata mtoto wenu na kumlea wenyewe mkiwa wawili. Leo mwenzako hayupo. Na yajua hayo maumivu. Natamani neno msamaha liongezwe tena thamani ya msamaha yenyewe kabisa, ili uone ninavyoitoa ndani ya moyo wangu. Yaani kwamba namaanisha mimi kwamba nahitaji msamaha wako kutusamehe moja kwa moja, na usiwe na kinyongo chochote kwangu mimi pamoja na mtoto wangu. Nakuomba sana baba.
Mimi kwa upande wangu naomba niseme maneno yafuatayo. Kitendo cha mimi kukubali kutoka huko nilipotoka mpaka kufika hapa, basi ni dhahiri shairi kwamba nimewasamehe.
Tunashukuru baba.
Ni kweli nimempoteza mwanamke wa thamani sana katika maisha yangu, ambaye nilimpenda kwa dhati ndani ya moyo wangu. Lakini siku zote Mwenyezi Mungu akipanga jambo, hakuna binadamu ambaye anaweza kulipangua. Vifo vipo na vifo huwa na sababu. Kwa hiyo kama iliandikwa kifo cha mke wangu mimi, huyu binti lazima ahusike. Hakuna mtu yoyote yule ambaye angeweza kupangua hili. Lakini yote kwa yote, mimi niwapongeze familia kwa hili jambo ambalo mmelifanya. Ni kweli ubinti mimi amenikosea sana, lakini pia wapo wengine ambao wamewakosea. Kwa hiyo wangeweza hata kukutana naye huko barabarani, wangemfanyia mambo mabaya kutokana tu na hasira ambazo wako nazo ndani ya nyoyo zao. Cha msingi ni kitu kimoja, kama yeye mwenyewe amekubali kuomba msamaha kutoka ndani ya moyo wake, basi awe tayari kuomba msamaha wa dhati.
Nimewasikia wanazungumza sababu ya kujifanya ajiue ni kupoteza.
Hello mashabiki wa Mr. Tasha, mashabiki wa House Girl pamoja na Busati TV kwa ujumla. Leo hii niko mbele yenu hapa na mzee wenu hapa, mzee Mkoloni. Nataka niwapeni siri. Huyu mzee ukiachana kwenye movie ni baba yangu mzazi kabisa. Ndio mtu ambaye ametimiza ndoto zangu, amenifanya mimi niingie kwenye sanaa. Niko hapa leo hii. Hata pale baadhi ya watu walipokuwa wakinikatisha tamaa, yeye ni jemedali, alisimama kwa upande wangu na aliniambia, nenda mbele mwanangu, fanya kile unachokiamini. Shukrani sana mzee wangu.
Nami naomba nijibu kwa kukiri na kuthibitisha kwamba bwana mdogo alichokisema ni sahihi, na najivunia kwa sababu hata mimi hiyo ilikuwa ndoto yangu. Nilitamani niwe msanii mkubwa katika nchi hii kuliko wasanii wakubwa ambao wengine wamekwenda mbele za haki.
Ulotumba masikini wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa. Ala baba, baba we, baba. Nafanya kazi za ndani,